Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upiti taarifa zetu pindi tunapokokea katika channel yetu pendwa kabisa Rich Sport. Ila kama ni mara kabisa unaingia Rich Sport, hiyo kombo ambayo taarifa nyingi mkim kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. E bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani. Nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa kama kawaida tumerejea tena on air kwa ajili ya kujuza ambayo limehappen this time around toka asubuhi. Mambo yana trend toka jana, mambo yana trend. Hapa tunazungumzia usajili ambao umezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Kabla sijauzungumzia usajili huu, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko. Mwambie right now Richard Sanga yupo on air kwa ajili ya kujuza ambayo limehappen this time around kuhusu swala zima ambalo limetrend katika mitandao ya kijamii, katika jamii ambayo inatuzunguka, hususan katika masuala mazima ya kimichezo. Tunahakikisha kwamba tunakupa habari zenye ukweli takriban 100%. Leo tuko na TK Master, jina halisi kabisa ni Tuisila Kisinda, ni raia huyu kutoka katika nchi ya Kongo. Kumbuka yupo kikazi Tanzania, ambapo ameshakuisha usajili wake mara ya pili tena, kwa maana amerejea Yanga, ambapo usajili wake ulifanyika tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2022 ndani ya saa 5 dakika 59, ambapo siku hiyo ndio dirisha la usajili lilikuwa linafungwa. Jambo ambalo limetrend sana katika mitandao ya kijamii hii ni mara baada ya Tff kukubali kuwasilisha kwamba kumtaka Tuisila Kisinda aingie katika timu ya wananchi. Kumbuka sasa hivi inaongozwa hapa, namzungumzia Engineer Hersi ama upiga mwingi sana, na wengi wamekuwa wakimsifia the way anachokifanya kwa sababu amefanya sajili ambazo ni nzito kweli kweli. Moja kati ya timu ambayo imesajili viungo wazito kweli kweli, hapa naizungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1935, moja kati ya timu kongwe hapa Tanzania, kwa maana ni babu wa matimu yote katika ulimwengu wa hapa Tanzania, na kwa sasa hivi ndivyo ambavyo once again inaongozwa na rais mwenye akili nyingi hapa Tanzania, namzungumzia Engineer Hersi. Amesajili kama wakina Aziz Ki, ni moja kati ya wachezaji ambao ni wazito kweli kweli, akina Lomalisa, wakina once again wa pili tena hapa namzungumzia Tuisila Kisinda, ndo ambavyo usajili wake ulikuwa umezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia upande wa Tff. Tff wameshakubali Tuisila Kisinda kujiunga na klabu ya mabingwa mara 28 hapa Tanzania, nazungumzia Yanga. Sasa kumbuka wamekubali kwa sababu mchezaji namzungumzia Kambole ameshakwisha kuuzwa katika timu ya Giant huko upande wa Uganda, ambapo Tff inaongozwa na rais wao anamzungumzia Wallace Karia. Sasa issue yote ime happen this time around, viongozi wa Yanga wameshaongea hususan katika swala zima la msemaji wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara kaongea, Engineer Hersi naye kaongea, ambapo Tff na nyinyi wameongea na kumruhusu kwa maana kijana huyu afanye kazi katika klabu ya Yanga, huku inaongozwa na kocha mkuu, namzungumzia kocha Nabi, kocha wa UEFA, yuko vizuri kweli kweli, ana elimu nzito kweli kweli, ni profesa kocha Nabi, profesa bana. Sasa yote kwa yote wameongea hayo, lakini pia gumzo zaidi kwake Tuisila Kisinda hajaongea chochote mpaka muda huu. Umeona sasa muda huu tumepata habari ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii, ambapo amejaribu kutumia maneno yake kwenye upande wa Twitter, kujaribu kupost video kama ndivyo ambavyo alikuwa anashukuru. Amesema kwamba anashukuru klabu yake kumkubali kujiunga katika timu, lakini pia anashukuru uongozi wa Tff wamekubali kujiunga na timu ya kiujumla, anazungumzia timu ya Yanga. So amekubali, amefurahi na amesema kwamba atashiriki vilivyo. Amesema kwa siku ya kesho napo Yanga dhidi ya Dhara FC katika uwanja wa Benjamin William Mkapa atakuwepo kuhakikisha kwamba anakichapa, ambapo kocha Nabi amenipanga.
Hivyo ndivyo alivyoongea katika ukurasa wake wa upande wa Twitter, ambapo imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Wengi wamefurahi the way Tuisila Kisinda kwa mara nyingine tena amerejea katika timu ya mabingwa mara 28, huku inaongozwa na rais mwenye heshima kali. Hapa namzungumzia Engineer Hersi, huku msemaji wao anamzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti. Wengi wanaenjoy kweli kweli kwa sababu Bugatti achangamsha football iende kuwa kubwa na watu wengi wafurahi kupitia Haji Sunday Manara. Lakini sasa hivi Tuisila Kisinda ndio mchezaji wa mwisho, the last, katika dirisha kubwa ambalo limefungwa tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2022 saa 5 dakika 59. Furaha kubwa sana Tuisila Kisinda kwa mara nyingine yupo na wengi wanaenjoy by the way, kwa sababu kijana amerudi nyumbani. Amesema bosi, nimerudi nyumbani. Huyu ni Mkongomani. Hapa namzungumzia Tuisila Kisinda, winga mzito kweli kweli mpaka sasa hivi. Wachezaji wa kigeni kwa maana wachezaji wa nje wapo 12, huku Kambole hayupo. Ningependa kukusomea hapa wachezaji ambao wapo katika klabu ya mabingwa. Mabingwa mashinani, moja kati ya klabu ambazo zinafanya vizuri kwelikweli na wengi wamekuwa wakizisifia. Ningependa kukusomea hapa list ya wadau, lakini pia nazungumzia kijumla wachezaji katika klabu ya mabingwa, na wengi wanafurahi kweli kweli katika klabu hii kwa sababu wanafanya vitu ambavyo vizuri. Young hadi sasa ina wachezaji zaidi ya 12 wa kigeni. Hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele, namzungumzia Akini Bangala, namzungumzia Juma Shabani, Jesus Moloko, Digwili Dihara, Harid Aucho, ambapo Lazarus Kambole ndio hivyo hayupo. Huko namzungumzia Aziki, namzungumzia Joyce Lomarisa, namzungumzia Gabriel Begrimana, namzungumzia Bernard Morrison aka BM3, namzungumzia Makambo. Hao ni wachezaji 12 ambao wapo katika klabu ya mabingwa, ambapo sasa hivi katika msururu wote amejitoa Lazarus Kambole. Tungojee makubwa sana katika klabu ya mabingwa. Kumbuka tupo katika mwendelezo wa ligi kuu na wengi wanasubiria kombe liingie katika klabu ya mabingwa mara 28 na izungumzie Yanga. Una maoni gani? Acha katika upande wa comment na mimi nitakuja kuijibu. Mimi naitwa Teddy Sanga, hii ni Richsports. Subscribe kwa wingi, utacomment zaidi na utakuwa mjanja kila siku. Bye bye, tukutane tena muda mwingine kama sasa hivi. Tuisila ndivyo ambavyo yupo katika klabu ya mabingwa. Bye bye. Ciao, usiniache. Hii ni Rich Sport, subscribe kwa wingi.